Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana Dr. Louis Shika ambaye katika siku za hivi karibuni amejipatia umaarufu mkubwa, juzi kati amefunguka kuwa bata la uzeeni analokula sasa hivi ni balaa kutokana na michongo ya fedha anayoipata. Akipiga story, Dkt. Shika anasema kuwa wakati akisubiri fedha zake za Urusi, sasa hivi amekuwa akipata madili ya fedha na kubadilisha maisha yake. Mmoja wa mameneja wa Dkt. Shika ambaye hakupenda jina lake litajwe, amethibitisha tangu aanze kumsimamia mzee huyo amekuwa akipata mchongo kibao kila siku. Da, kwa kweli ni michongo mingi sana ya hela. Yaani simu kila wakati inaita. Watu wanamhitaji kweli Dkt. Shika. Kwa siku napokea si chini ya simu 50 mpaka 60, alisema meneja huyo. Meneja huyo anasema baada ya kuona simu hizo zimekuwa nyingi, wamelazimika kuwa wanazichuja kulingana na namna mtu anavyojieleza, kwani wengi wao wamekuwa wakitoa michongo ya fedha ndogo. Unakuta mwingine anakuambia eti anataka kupiga naye picha akupe 5,000, 10,000. Hizi kwa kweli tumelazimika kuziweka pembeni, si kwamba ni ndogo, lakini kwa kweli tukiziruhusu hizi hatutaweza kuwahudumia wote, na badala yake tunapokea dili zile zinazoanzia milioni na kuendelea tena kwa kuangalia watu ambao wapo serious. Meneja huyo anasema ni si vyema kuzinadi dili zote za kiasi alichonacho kwa sasa, lakini akasema itoshe tu kusema kwamba sasa dili za kuwaingizia mamilioni ya kutosha zimeingia na zinaendelea kuingia. Tunamshukuru Mungu kwa kweli amefungua milango yake, tunaingiza dili za fedha. Kuna wengine wanataka tu appearance ya muda mfupi na wengine wanataka mkataba wa muda mrefu. Mfano Vodacom wao walituita tu ofisini kwao, tukawa na appearance pale na wafanyakazi wao, tukala nao chakula pamoja, wakatulipa tukaondoka zetu. Kuna wasanii wengi wameshatutafuta, wengine tuko nao kwenye mazungumzo, lakini ambao tayari tumeshafanya nao kazi na imetoka ni Roma na Stamina katika wimbo wao wa Kibamia, alisema meneja huyo. Sambamba na madili haya, meneja huyo pia amesema kuna dili za bidhaa mbalimbali za juisi ambazo tayari zimeshawalipa na wameshatangaza bidhaa zao. Kama hiyo haitoshi, meneja huyo amesema mbali na michongo hiyo ya fedha, warembo kibao wamekuwa wakimgombania kila wanapokatiza katika hoteli mbalimbali za kifahari wanazofika wakitaka kupiga naye picha. Kwa mara ya kwanza utakumbuka Dr. Louis Shika aliibukia kwenye mnada wa nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugume zilizokuwa zikiuzwa baada ya mfanyabiashara huyo kushindwa kulipa kodi ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Kwenye mnada huo Dkt. Shika alifika bei katika nyumba tatu tofauti, lakini hata hivyo alipotakiwa kulipa asilimia 25 kwa kila nyumba alishindwa na kudai fedha zake zipo nchini Urusi, hivyo apewe muda wa kufanya miamala. Hata hivyo, kampuni ya udalali ya Yono Action Mart iliyokuwa na dhamana ya kusimamia mnada huo ilimweka ndani kwa madai ya kutibua ama kuharibu mnada, lakini hata hivyo baadaye alitoka kwa dhamana. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Niachie comment yako kwenye kisanduku cha comment, nisaidie kulike, lakini pia hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV ili kupata habari nyingine kama hizi na nyinginezo nyingi.